Bwana Yesu Kristo wasifiwe. Mpendwa, ninakusalimu katika jina ya Yesu Kristo. Natumainia kwamba mpendwa, popote ulipo uko salama na afya, na ikiwa uko mgonjwa, umwamini Mungu utapewa uponyaji. Biblia inatuambia ya kwamba ni heri kukaa kwa Mungu siku moja kuliko kukaa miaka mingi jangwani. Kwa sababu gani? Jangwani hakuna amani, hakuna furaha, hakuna mateso mengi. Jangwani hakuna usalama, bali jangwani kuna mateso mengi. Lakini ukiweka maisha yako kwa Mungu utapata amani, utakuwa salama, utakuwa na uzima, hautakuwa na shida yoyote. Ndio maana Biblia inatuambia sana, ni heri tumupashie Mungu maisha yetu, ni heri tukae kwa Mungu, tusikae jangwani. Ndio maana wana wa Israeli walipofika jangwani walimulilia sana Musa ila warudishe kule ambapo walikotoka. Kwa sababu gani? Wameona mateso, kuna njaa, lakini kwa Mungu hakuna njaa. Kwa hiyo ndugu yangu, ni bora sana, ni heri sana uweke maisha yako kwa Mungu ili ukae salama. Usipoweza kuweka maisha yako kwa Mungu, utaishi katika maisha ya kuhuzunika, utaishi katika maisha ambayo haina amani. Ningekutamania sana ndugu yangu uishi katika maisha ya amani, maisha ambayo sio ya kuhangaika, maisha ambayo hauna stress. Kwa sababu gani? Kwa Mungu hakuna stress. Bwana Yesu atusaidie. Basi tumepata kibali cha kuweza kusema neno la Mungu. Ningekusihi mpendwa, popote ulipo, ukaweze kufungua masikio yako, usiweze kufanya moyo wako kuwa mgumu. Yawezekana neno la siku ya leo linaweza kukufanya upige hatua ya kuweza kutoka katika yale mambo ambayo ulikuwa nayo. Unapiga hatua mpya, unapiga hatua nyingine. Kwa hiyo usifanye moyo wako kuwa kama moyo wa Farao, kwa sababu Farao alipofanya moyo wake kuwa mgumu hakuweza kusikiliza watumwa wa Mungu, hakuweza kusikiliza watumishi wa Mungu. Ndio maana alizidi kufanya moyo wake kuwa mgumu, mwisho wake akakuja kupata thawabu kubwa. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Neno letu la siku ya leo, aidha kichwa chetu cha siku ya leo ni kuhusu uovu mwingi wa watu, dhambi nyingi za watu. Ningetamani sana ndugu yangu utoke katika maovu mengi, utoke katika dhambi nyingi. Ndio maana Biblia inatuambia siku zote ya kwamba tukaeni katika utakaso, tuishi katika utakaso. Tukitaka kuwa wakamilifu, tukitaka kuwa wenye haki, tukitafuta kuwa watakatifu, tuishi katika maisha ya utakaso. Lakini tusipoweza kutafuta maisha ya utakaso, hatutaishi katika utakatifu, bali tutaishi ndani ya dhambi. Tutasoma kitabu cha Yeremia sura ya 5 mstari wa kwanza kushuka chini. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Yeremia 5 mstari wa kwanza kushuka chini, tusikie jinsi nasema. Tunasoma: Pigeni mbio huku na huku katika njia za Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni neno ambayo Mungu anazungumza na Yeremia kumwambia kwamba aambie watu wa Yerusalemu ya kwamba wapige mbio waone huku na huku, waweze kumtafuta mtu mmoja ambaye ni mtu mwenye haki, ambaye ni mtu mkamilifu, ambaye ni mtu ambaye anafanya mema, aidha ni mtu ambaye anamtumikia Mungu. Tunaendelea, nasema mkaone sasa na kujua na kutafuta katika viwaji vyake kwamba munaweza kumpata mtu mmoja, kwamba yuko mtu mmoja awaye yote atendaye kwa haki, atafutaye uaminifu, nami nitasamehe muji huo. Bwana Yesu atusaidie. Tunasikia maandiko jinsi anatuambia Mungu alipokuwa akizungumza na Yeremia kwamba aambie watu wa Yerusalemu waweze kutafuta huku na huku, wamtafute mtu huyu mmoja, yawezekana ni wewe, wamtafute mtu huyu mmoja, na watakapoweza kumupata, Mungu atasamehe hiyo mji. Mungu atasamehe watu maovu yao wanapopata mtu afanyaye, atafutaye Mungu kwa haki na tafutaye kuwa kwa uaminifu na tendaye wema. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko anakaza sana eti ya kwamba atafutaye haki, anayeishi katika ndani ya uaminifu, na watakapoweza kumupata, basi Bwana atasamehe muji huo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Bwana aliweza kuzungumza na Yeremia kuhusu ya kwamba waone huku na huku? Ni kwa sababu Bwana alipoweza kutazama ndani ya mji huu hakupatikana hata mtu mmoja, hakuweza kuona hata mtumishi yoyote ambaye anaweza kujitoa ili asamehe hiyo mji. Ndio maana aliwaambia wote kwamba muone huku na huku. Kama mko mnaona niko na wadanganya, basi muone huku na huku. Mkipata huyo mtu mmoja, Bwana atasamehe mji huu. Basi watu wakafanya nini? Watu wakatazama. Tunasoma 2. Na wajaposema kama Bwana aishivyo, haki wapate kwa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani walipozunguka huku na huku, wanasema kwamba watu wanasema uongo, watu hawakae sawa na Mungu, watu hawatafute Mungu, bali wanatafuta fedha, wanatafuta mambo ya anasa, wanatafuta mambo ya kuwapendezesha. Sasa walipoweza kuangalia hawakukuta hata mmoja. Bwana Yesu aturumie. Ndio maana kizazi hiki ukiweza kuangalia ndani ya vijana hautapata kijana ambaye anasimama. Ukitazama ndani ya wachungaji hautaona mchungaji ambaye anasimama. Ukiangalia katika ndani ya waimbaji hautaona mwimbaji ambaye anasimama. Sasa maandiko yanakuja kutuambia kwamba tuone huku na huku, na tunapomupata huyo mtu basi Bwana atasamehe nchi yote. Mungu atasamehe dunia, lakini tunapomkosa Mungu ataangamiza dunia. Ndio maana ndugu yangu, inatubidi tuwe hange sana. Tukikosa huyo mtu tutaangamia si wote. Tukikosa huyo mchungaji ambaye anasimama ndani ya uaminifu, ambaye anatafuta haki, ambaye anatafuta kuishi na amani na watu wote, hatutaweza kuishi salama. Tunaendelea. Biblia inasema, 3 inasema, E Bwana, macho yako je hayaangalie uaminifu? Yeremia anasema kwamba eti je Bwana, macho yako hayaangalie uaminifu? Yani hayatazame mahali popote? Kwa nini Yeremia alisema kwamba hivi kweli Mungu macho yako haimtazame mwaminifu? Kwa sababu gani? Yeye alipotembea huku na huku alikosa mtu mmoja. Alikosa ule mtu mwenye haki, alikosa ule mtu ambaye anatenda kwa wema. Basi akaenda mbele za Mungu akasema, wewe Mungu ambao uko na macho ya kuona mbali, je, haumuone mwaminifu? Kwa sababu yeye alipokuwa akiona hakumupata. Na wewe unaweza ukaona haumupati, muimbaji wa kweli humupati, mtumishi wa kweli haumupati. Yaani wote wanakaa katika ndani ya dhambi. Lakini kwa siku leo neno la Mungu nakuja kwamba je, wewe ndo huyo mtu ambaye utapatikana huko mtu mwenye haki, ama wao watakukuta ndani ya wenye dhambi? Bwana Yesu atusaidie. Inasema kwamba umewapiga lakini hawakuhuzunika, eh? Umewakomesha lakini wamekataa kukurudilia. Wamefanya nyuso zao kuwa ngumu kuliko mwamba, wamekataa kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia akaenda kumwambia Mungu ya kwamba umewapiga lakini hawakuhuzunika, hawakuweza kusikia mapigo ambayo Bwana amewapiga. Eti ya kwamba umewafanya kuwa na moyo kuwa mgumu. Ndio maana Bwana kafanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Farao aliposhindwa kusikiliza, Mungu alizidi kufanya moyo wake kuwa mgumu. Ndio maana na wewe ukishindwa kumsikia Mungu, ndugu yangu, atazidi kukufanya moyo wako kuwa mgumu. Ndio maana kuwa hange sana katika haya maisha tunayoishi, kwa sababu ukizidi kufanya moyo wako kuwa mgumu, na Mungu atazidi kukufanya kuwa mgumu. Sijui kama unanielewa. Na Mungu atazidi kufanya moyo wako kuwa mgumu, kwa sababu usishangae anafanya moyo wa Farao kuwa mgumu, na bado anawatuma watumishi waende kumwambia kwamba achilie watu. Na wewe unaweza ukatumia watumishi, unaweza ukatumia manabii, yani kila mtu yote anakuja kukwambia kwamba geuka, geuka, unashindwa kusikia, lakini kumbe ni makusudi ya Mungu ili wewe uzidi kuendelea kuwa vile jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Eti ya kwamba lakini wamekataa kukurudia, wamefanya nyuso zao kuwa ngumu kuliko mwamba. Watu wamefanya nyuso zao kuwa ngumu, watu wamekuwa na masikio magumu, hawataki kumrudilia Mungu. Kwa sababu gani? Maovu yamekuwa mengi, dhambi zimekuwa nyingi, watu wamependa mambo ya anasa kuliko kumpenda Mungu. Ndio maana Biblia inakuja kutuambia, Yeremia ndiye anakuja kusema kwamba Bwana amewapiga lakini watu hawakusikia. Munataka Mungu atufanyizie nini? Mungu anaongea na wana wa Israeli, lakini haongei na wana wa Israeli, anatuambia sisi ya kwamba ametupiga lakini hatusikii.
Je, wewe umepigwa na mapigo ya Mungu? Yawezekana kunapitia katika hayo mateso, ni Mungu aliyokusudia, lakini hautaki kugeuka. Umepatwa na magonjwa, lakini hautaki kugeuka. Unazania ni maisha yako tu ya kawaida, eh? Unazania tu ni vile jinsi ulivyo, kumbe ni mapigo ambayo Mungu anakupiga, lakini kusikia usikii. Umefanya moyo wako kuwa mgumu. Kwa siku ya leo, ndugu yangu, geuka, mtafute Bwana. Mungu akimupata mtu mwenye haki, basi dunia itakaa sawa, lakini akimkosa dunia haitakaa sawa. Ndio maana Mungu alipoweza kuona watu wanazidi kufanya uzinifu, alipata hasira na kuja kuiangamiza Sodoma na Gomora. Ndio maana maandiko anatuambia kwamba ikimbieni zinaa. Ina maana yake kusema kwamba ukimbie zinaa. Kwa sababu gani? Ukifanya zinaa katika maisha yako, Mungu atachukia. Ndio maana anatuambia tukimbie. Kwa nini alituambia tukimbie? Kwa sababu dhambi ya zinaa ni dhambi mbaya sana katika maisha yako, maana inabadilisha viungo vyako, inabadilisha maisha yako, inakutoa katika uwepo wa Mungu. Ndio maana unakuta watu wengine kuliko akimbia zinaa ndio wanaikaribia. Hey, ole kwako mpendo, wewe unayetafuta zinaa kuliko kuikimbia. Biblia inatuambia kwamba tukimbie uongo. Biblia inatuambia kwamba tukimbie masengenyo. No, inasema kimbieni zinaa. Mungu kusema hiyo neno hakukuwa mjinga. Mungu kusema hiyo neno sio kusema kwamba alikosa kufikia, ni kwa sababu alijua magumu ambayo iko katika ndani ya zinaa. Kwa ndugu yangu, ikimbie, maana Mungu alipoweza kuona wana wa Israeli wanazidi kupenda zinaa, alipata na hasira nyingi, mpaka akatuma watumishi wake ya kwamba wende ukaweze kutafuta, ukipata hata kijana naye simama, basi nitaokoa mji, lakini ukikosa nitaangamiza. Ndio maana Mungu akitazama hapa duniani anaona katikati yetu, je, akimupata mtu ambaye ni mwenye haki, ambaye anamtumikia Mungu kwa uaminifu, basi atatuacha hai, lakini akitukuta hatuko wenye haki, atatuangamiza, atatuangamiza. Ndugu yangu, Yeremia alienda kumwombelezea Mungu, akasema, Mungu, ninaomba wewe unayetazama huku na huku, wewe tazama mwenye haki. Wewe tazama mwenye haki. Hapa kuna mtu ambaye kunalia, Mungu tunashindwa, Mungu tunaacha huduma. Kwa sababu gani? Watu hawaonyeki, wamefanya nyuso zao kuwa ngumu kama mwamba. Maandiko ndo anasema eti ya kwamba wamefanya nyuso zao kuwa kama mwamba, hawataki kusikiliza. Wahubiri wanahubiri, lakini watu hawataki kusikiliza. Wamependa mambo ya anasa kuliko kumpenda Mungu. Unataka Mungu akufanyizie nini? Unataka Mungu akufanyizie nini, ndugu yangu? Unataka Mungu akutendee kitu gani? Maana anapoona huku na huku amekukosa, kwa waimbaji amekukosa, kwa watumishi amekukosa, yaani mahali popote amekukosa. Unataka Mungu akufanyizie nini? Ndugu yangu, mgeukie Mungu, mrudieni Mungu. Maandiko anasisitiza ya kwamba mrudieni Mungu naye atakurudilia. Kwa hiyo unapotazama huku na huku unakosa mtu, basi kuwa huyo mtu. Unapokosa mkamilifu, kuwa mkamilifu. Unapokosa mtu ambaye ni mwenye haki, kuwa mwenye haki, ukuwe mfano. Maana Yeremia alipokosa watu alisema alienda mbele za Mungu yeye mwenyewe, na ndio maana wewe inabidi uende mbele za Mungu. Basi mwambie Mungu, tazama mimi nimeshindwa, mimi nimekosa, ninataka wewe tu simame. Mungu atasimama. Lakini ukilala sana ndani ya mambo ya kidunia, hakutapatikana hata mtu mmoja, hakutapatikana hata mtu mmoja. Kwa ndugu yangu, angalia huku na huku uone, je, tutapata mwenye haki ambaye atatuokoa? Uone, je, utapata mwenye haki atakayeweza kusimamia dunia? Na ukimkosa, kuwa huyo mtu. Toka ndani ya uovu. Uovu mwingi ulipoonekana uso mbele za Bwana, Mungu alipata hasira, akakuja akitaka kuangamiza. Lakini Yeremia alipoona hivyo akasema, hapana Mungu, hapana. Na Mungu alipokuwa na hasira akasema, basi ninakuachia wende kuangalia. Wewe ambaye unasema kwamba siwezi nikaangamiza, wende kuangalia, ukipata mwenye haki nitawasamehe, lakini ukimkosa ninaangamiza. Kwa ndugu yangu, Mungu anaposimama kwenye kiti chake cha enzi na anakuja kuuliza watu ya kwamba je, humu kuko katikati wenye haki mwa hizi dhambi nyingi ambazo tuko nazo, je, kutapatikana mwenye haki? Na akikosekana, Mungu anaangamiza dunia, lakini akipatikana ni faida kwetu, pakipatikana ni heri kwetu. Kwa ndugu yangu, Ukimkosa mtu mwenye haki, kuwa mwenye haki. Ukimkosa mtu mkamilifu, kuwa mkamilifu. Ukikosa mtu ambaye anafanya wema, fanya wema ili uishi katika maisha mazuri. Biblia inatufundisha kwamba tuishi katika maisha ya ukamilifu, na hiyo ndo maisha ambayo Bwana anataka. Lakini tukishindwa kuishi maisha matakatifu, ndugu yangu, hatutaishi salama. Kwa hiyo ndugu yangu, angalia dunia kote, ukimpata mwenye haki basi zidi kufanya dhambi. Ukimpata mwenye haki zidi kufanya dhambi, maana huyo mwenye haki atakuokoa. Lakini ukimkosa, ujue unaenda kuangamia. Kwa hiyo ndugu yangu, ilikuwa ni neno fupi, na Mungu akubariki. Amen.